Hello everybody, karibu kwenye channel yetu. Mimi ni Kelvin Rabson. Leo tuko tunakuletea uchambuzi wa kikosi cha Azam FC ambacho kitaenda kwenda kukutana na klabu ya Young Africans katika mashindano ya Ngao ya Jamii. Tukumbuke msimu huu katika mashindano haya yanaanza katika eneo la nusu fainali. Kwa hiyo kutakuwa na timu nne ambazo zitakuwa shiriki. Zile timu ambazo zimeshika nafasi nne za juu msimu uliopita, msimu huu tunaweza tukaziona zikishiriki katika mashindano haya. Wazungu wanasema ni Community Shield, na katika nchi yetu kwa mara ya kwanza inaanzia katika eneo la nusu fainali. Kwa hiyo kutakuwa kuna gemu nne ambazo tutazishuhudia, tukianza nusu fainali mbili, then mshindi wa tatu, baadaye fainali ambayo itatupa mshindi wa kwenda kuchukua taji la Ngao ya Jamii, kufungua ligi kwa mara ya kwanza au kufungua ligi rasmi ya NBC Premier League. Katika kikosi cha Azam FC, kwa jinsi ambavyo wamejiandaa katika pre-season yao, game zao ambazo tumebahatika kuziona, hichi ndio kikosi ambacho tunaona mwalimu anaweza kwenda kukianza nacho katika mchezo wa leo hii katika uwanja wa Mkwakwani pale Tanga. Golini Idrisu akianza kutokana na performance ambayo anaonyesha msimu uliopita. Pia katika pre-season amekuwa na nyakati ambazo ni bora zaidi kutokana na kile kitu ambacho anazidi kukiofa katika milingoti mitatu ya Azam FC. Then ma center backs wake wawili Daniel Amoah na Sebo, moja kati ya watu ambao anaweza kwenda kusimama mbele yake na kwenda kumlinda. Moja kati ya walinzi ambao ukiangalia vimo vyao wazuri kucheza katika ile mipira aerial balls, pia height yao inawaruhusu kutokana na kile kitu ambacho wamekifanya katika misimu iliyopita. Pia wamebahatika kuunda partnership ambayo ni bora zaidi. Hivyo basi ni wachezaji ambao tunaona wana nafasi kubwa zaidi kwenda kuanza katika kikosi cha Azam FC. Nambari 2 naenda na Lusajo ambaye amezidi kuwa na ubora mkubwa katika eneo hilo. Yes, typical Lusajo ni mtu kama anacheza katika eneo la center backs, lakini katika mchezo wa leo kutokana na partnership nzuri ambayo Daniel Amoah na Sebo ameweka katika eneo la center backs wawili katikati, nafikiri Lusajo ataenda katika eneo la fullback wa kulia. Eneo la kushoto Sidibe amekuwa na ubora mkubwa akiwa katika ligi ya Senegal msimu uliopita, alishiriki katika mashindano ya CHAN na kazi kubwa ambayo alifanya, nafikiri Azam FC waliona umuhimu wake mkubwa zaidi na kuamua kumleta na eneo la katikati mwa uwanja Faisal Salum, Sospeter Bajana, mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kwenda kuonyesha ule ubora wao. Tukumbuke wote ni wazawa katika nchi ya Tanzania. Faisal Salum akitoka upande wa pili wa Young Africans. Kwa hiyo ni mmoja kati ya mchezaji ambaye atakuwa ni player to watch katika kikosi cha Azam FC. Sospeter Bajana kama a defensive midfielder, lakini hapa tunamweka kama center midfielder kutokana na kile kitu ambacho anaweza kucheza pair yeye na Faisal Salum. Mbele yao atasimama James Akaminko, mmoja kati ya wachezaji ambao ni more creativity. Kama ukiwachia nafasi katika eneo la mbele wanaweza kwenda kukuathiri kwa kiasi kikubwa zaidi. Hivyo James Akaminko anaweza akawa ni mmoja kati ya mchezaji ambaye anaweza akasimama katika eneo la namba 10. Mawinga wa Azam FC Abdul Sop kwa ubora ambao alionyesha katika klabu ya Azam nyuma Coastal Union akiwa na jezi hiyo, nafikiri ni mmoja kati ya mchezaji ambaye anatoa game bora zaidi pale anapokutana na klabu ya Young Africans. Siku ya leo hiyo katika uwanja wake tuseme wa nyumbani Mkwakwani, anaweza kwenda kuonyesha performance ambaye ni nzuri sana. Ni kitu ambacho tuna predict kutokana na kile kitu ambacho anakifanya. Tukumbuke katika fainali mbili zilizopita za Young Africans dhidi ya Coastal Union, mmoja kati ya mchezaji ambaye alifunga hat-trick katika fainali ile. Kwa hiyo Abdul Sopu ni mmoja kati ya mchezaji ambaye pia atatakiwa kwenda kuangaliwa nini ambacho ataenda kwenda kukifanya katika mchezo huu. Daniel Lyanga, mmoja kati ya wachezaji ambaye wanaweza kwenda kuonyesha performance nzuri zaidi. Nafikiri kwa ubora ambao aliucheza msimu uliopita, namba zake sio namba ambazo zinadanganya kutokana na ubora ambao alionyesha. Kwa hiyo kwa upande wetu nafikiri ataweza kwenda kuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wataenda kwenda kusimama katika eneo la winga ya kulia. Na eneo la mshambuliaji kiongozi Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme, katika eneo la center forward, mmoja kati ya mchezaji ambaye ataenda kwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ya Azam FC. Hii ndio kikosi ambacho tumekiandaa cha Azam kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya Young Africans. Usisahau subscribe channel yetu na kubonyeza kikengele pale kuweza kwenda kupata taarifa ambazo tutazipost katika channel yetu. Asanteni sana, tukutane baada ya game.